Elon Musk!
Kundi la matajiri linaloongozwa na bilionea Elon Musk limetoa ofa kabambe ya dola bilioni 97.4 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 249.6 kununua shirika lisilo la faida la OpenAI. Hatua hii ni sehemu ya juhudi zake za kuzuia kampuni hiyo ya akili bandia kubadilika kuwa taasisi ya kibiashara inayolenga faida. Ofa hiyo ya Musk inatarajiwa kuongeza mvutano uliodumu kwa muda mrefu kati yake na mkurugenzi mtendaji wa OpenAI Sam Altman kuhusu mustakabali wa kampuni hiyo inayojulikana kwa kutengeneza na kumiliki ChatGPT inayoendelea kupata umaarufu kila siku duniani. Altman alijibu haraka kupitia mtandao wa X siku ya Jumatatu, Februari 10 mwaka 2025 kwa kusema, "Hapana, asante, lakini tutanunua Twitter kwa dola bilioni 9.74 kama unataka." Musk alianzisha OpenAI pamoja na Altman mwaka 2015 kama shirika lisilo la faida, lakini aliondoka kabla ya kampuni hiyo kushika kasi. Mwaka 2023 alianzisha kampuni yake ya AI inayoitwa xAI ili kushindana na OpenAI. Mbali na kuwa mkurugenzi mtendaji wa Tesla na mmiliki wa kampuni ya teknolojia na mitandao ya kijamii ya X, Musk ni mshirika wa karibu wa Rais Donald Trump. Aliwekeza zaidi ya dola milioni 250 kusaidia kampeni za Trump na sasa anaongoza idara ya ufanisi wa serikali, chombo kipya ndani ya ikulu ya Marekani kinacholenga kupunguza ukubwa wa urasimu wa serikali ya shirikisho. Hivi karibuni Musk alikosoa mradi wa dola bilioni 500 unaoongozwa na OpenAI uliotangazwa na Trump katika ikulu ya Marekani. Kwa sasa OpenAI inapanga kubadilika kutoka kwa shirika lisilo la faida kwenda kwenye mfumo wa kibiashara, hatua inayoeleza kuwa ni muhimu ili kupata mtaji wa kutosha kwa ajili ya kukuza teknolojia bora zaidi za akili bandia. Mnamo Agosti mwaka jana, Musk alimshtaki Altman na viongozi wengine wa OpenAI akidai kuwa walikiuka makubaliano kwa kuweka mbele maslahi ya kifedha badala ya manufaa ya umma katika maendeleo ya AI. Mwezi Novemba mwaka jana, aliomba mahakama ya Marekani kutoa zuio la muda ili kuzuia OpenAI kubadilika kuwa kampuni ya kibiashara. Katika shtaka lake dhidi ya OpenAI na Altman, Musk anadai kuwa mwanzilishi wa kampuni hiyo walimuomba fadhili taasisi isiyo ya faida yenye dhamira ya kuendeleza AI kwa manufaa ya wanadamu wote, lakini sasa imeelekeza juhudi zake katika kupata faida. Ni wakati wa OpenAI kurejea kuwa taasisi inayozingatia usalama na uwazi kama ilivyokuwa hapo awali. Tutahakikisha hilo linatimia, Musk alisema katika taarifa yake siku ya Jumatatu Februari 10 mwaka 2025. Kwa mujibu wa ripoti ya The Information, Altman aliwaambia wafanyakazi wa OpenAI kuwa bodi ya ukurugenzi wa kampuni hiyo haijavutiwa kabisa na kile alichokiita ofa ya kubuniwa na Musk. Microsoft, ambao ni mmoja wa wawekezaji wakubwa wa OpenAI, haikutoa maoni yoyote kuhusu swala hilo. OpenAI ilifikia thamani ya dola bilioni 157 katika mzunguko wake wa mwisho wa ufadhili na kuiweka kuwa miongoni mwa kampuni binafsi zenye thamani kubwa zaidi duniani. Mnamo Januari mwaka huu iliripotiwa kuwa SoftBank Group inafanya mazungumzo ya kuongoza mzunguko mpya wa uwekezaji wa hadi dola bilioni 40, hatua ambayo inaweza kuipeleka OpenAI kufikia thamani ya dola bilioni 300. Hisa za Musk katika Tesla zina thamani ya takribani dola bilioni 165, lakini nafasi yake ya kupata mikopo benki inaweza kuwa ndogo baada ya kutumia dola bilioni 44 kununua mtandao wa X zamani Twitter mwaka 2022. Hii ni vita nyingine ya bilionea Musk dhidi ya kijana Sam Altman ambaye bado anajitafuta. Wadau wanaona kitendo cha Musk kutaka kuinunua kampuni hii aliyoikimbia mwanzo ni tamaa, na pia inaonyesha ni mtu anayetamani kutaka kutawala ulimwengu wote wa teknolojia na mitandao ya kijamii yenye wafuasi wengi. Je, ni nini maoni yako? Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Elon Musk!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.